Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza wanawake wote wa manispaa ya Tabora kwa kuona kwamba sisi kama wanawake tungeweza kufanya sherehe nyingine yoyote tu, tukaweka miziki kama wengine au maeneo mengine ambayo wamefanya, lakini sisi tukaona tunaguswa kuja hapa katika kituo hichi cha Igambilo kuweza kusherehekea siku yetu ya wanawake ambao kitaifa itaadhimishwa kesho, lakini sisi kama Tabora tumeamua kuadhimisha leo tarehe 7 mwezi wa 3 kuja kujumuika na watoto wetu wapendwa, ambao watoto hawa leo na wao wangependa kuwa na wazazi wao, lakini sisi tumekuwa wazazi wao. Kwa hiyo watoto tunawaomba mfarijike, sisi ndio wazazi wenu, tuko pamoja na nyinyi, si ndio? Hatuwezi kutatua changamoto zote kwa wakati mmoja, lakini sisi kama wanawake pale tunapoguswa basi tunaona kuna haja ya kutoa misaada yetu au kutoa chochote ambacho tuko nacho.
Inajulikana kwamba wanawake ndio walezi wa familia, lakini sisi wanawake wa manispaa ya Tabora tunajishughulisha na shughuli za kiuchumi mbalimbali. Wengine ni wafanyakazi maofisini, wengine wanafanya biashara ndogo ndogo, na wengine wanafanya shughuli zingine za kilimo pamoja na ufugaji. Sasa katika kuelekea katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, tukasema tuje tuwajali na watu wenye mahitaji, kwa sababu hata dini inatuambia dini ya kweli ni kuwajali wajane na mayatima. Ndio maana leo tumefika hapa katika kituo cha Igambilo ili kutoa ile faida yetu ambayo tunaipata katika uzalishaji wetu kuweza kuwasaidia watoto wao. Nafikiri hatuna kikubwa sana, lakini hichi tulichokifanya kimeweza kutoa mfano sisi kina mama tunafanya nini, na tunaahidi mwakani tutafanya kikubwa zaidi ya hapa.
Sisi kama wanawake tukishirikiana kwa umoja wetu tukaamua kufanya ununuzi wa pikipiki yenye thamani ya 2,500,000 ikiwa na mafuta yake full na bima yake. Tukafanikiwa kununua mchele kilo 100, sukari kilo 100, maharage kilo 50, sabuni mifuko 3 na boksi moja la mche, mafuta ya kupikia lita 55, biskuti na pipi mifuko 3, counter book kwa 3 36, mchele tuliongeza tena ikawa kilo 150, daftari msomi 23, pen box 1, soda carton 2 na shilingi 100,000 cash kwa ajili ya matumizi madogo madogo, mboga na vinginevyo.
Na Mwenyezi Mungu anasema dua ya mtoto yatima inapokelewa kwa mara moja. Inshallah kwa utukufu wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na katika kumi hili la rehema, nadhani matatizo yetu na mahitaji yetu Mwenyezi Mungu atakuwa tayari ameshapokea dua zetu na kutuondoshea misukosuko mbalimbali.
Kule makaburini tutakapoingia kuna mambo yake. Tunaomba hatua zenu hizi mlizotembea kuja kuwafuata watoto mpaka hapa nyumbani kwao, basi ziwe ni moja zitakazosafisha yaliyoko kule makaburini, ziwe ni moja zitakazokufungulieni zile baraka za siku ya mwisho kwenda kuipata hiyo pepo yenu. Mungu ndio mlipa. Sisi tunakushukuruni sana. Alafu tukiwaona hivi wanawake tunasikia amani sio ya kawaida.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.